Sasa msingi wa mkutano wetu jioni hii ya leo ni kuangalia yale maeneo ambayo yataweza kurahisisha zaidi kufanyika kwa biashara kwa urahisi zaidi kati ya pande mbili zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunavyojua kwamba wafanya biashara wa Tanzania bara wanakuja Zanzibar kwa ajili ya kufanya biashara, lakini kuna wafanya biashara wanatoka Zanzibar wanakwenda Tanzania bara kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini kuna mambo ambayo mara nyingine yanawakwaza na ni moja katika changamoto ambayo imekuwa ikizungumzwa muda mrefu. Masuala ya VAT, masuala ya marejeshano ya VAT, lakini vile vile kuna masuala mengine ya kulipa kodi. Mara nyingine wafanya biashara hususan wale wadogo wadogo wanadhani kwamba kodi wanalipa mara mbili. Sasa ili sisi unaweza ukawa unatoa elimu, lakini kikubwa tuone tunaweka vipi mifumo yetu ili changamoto hii isiendelee kuwa inatokea, ama angalau jambo hili liondoke miongoni mwa wafanya biashara. Turahisishe ufanyaji biashara. Lakini lengo jingine, kama mnavyojua sasa hivi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linajadili bajeti ya serikali, lakini vile vile Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na lenyewe linajadili bajeti ya serikali. Tunakwenda kusoma bajeti za serikali, bajeti kuu za serikali tarehe 15 mwezi unaokuja. Sasa katika usomaji wa bajeti kuna maeneo ambayo ndo hamu kubwa ya Watanzania wanaopenda kuyasikia ni maeneo ya kikodi. Vipi kodi zitaweza kurahisika, ama vipi serikali zote mbili zinaweza kuweka mazingira mazuri zaidi ya kikodi.
Undani wa masuala haya yote tutawatajia wakati tunasoma hizo bajeti kuu za serikali, kwa sababu hayo ndio yataweza kutupatia kipi kimesogea kwenda wapi na implication zake katika utendaji kazi wa watu wetu. Tuhakikishie tu wananchi kwamba viongozi wetu wakuu wako makini katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira bora ya watu wetu kufanya biashara, mazingira bora ya watu wetu kuvutia uwekezaji, mazingira bora ya watu wetu kujiajiri na kuweza kuweka maisha mazuri kwa kila mmoja.